Kinyang'anyiro cha uwenyekiti wa AUC. Kwingineko, muungano wa kitaifa wa vyuo vikuu vya kibinafsi KAPU umeiomba serikali kulipa shilingi bilioni 50 ambazo ni malimbikizi ya tangu mwaka 2015 kwa wanafunzi wanaofadhiliwa na serikali katika vyuo vikuu 34 vya kibinafsi. Serikali kupitia huduma ya upangaji wa vyuo vikuu vya Kenya KUCCPS ilianza kuweka wanafunzi katika vyuo vikuu vya kibinafsi tangu mwaka 2015 ili kupanua ufikiaji wa elimu ya juu. Mwenyekiti wa KAPU ambaye pia ni naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kikatoliki cha Afrika Mashariki, Profesa Stephen Ngare, anasema serikali haijatimiza wajibu wake wa kifedha, hatimaye kusababisha deni hilo la shilingi bilioni 50. Naye Profesa Henry Kiplagat, naibu chansela wa Chuo Kikuu cha Kabarak, alisema vyuo hivyo viko tayari kuwapokea wanafunzi wa mtaala mpya wa CBC ifikapo mwaka 2029.
Government has not met its financial obligations and owes the private universities about Kenya shillings 50 billion on unpaid disbursement for students, most of whom have graduated. This has affected operations in private universities. We respectfully urge the government of Kenya to expedite the settlement of the Kenya shillings 50 billion pending bills.
Private universities have been providing free education to the students that were placed in the universities by the Kenya government. And this I say because the 50 billion is what was supposed to go towards facilitating the students who were placed by the government. But since the government has not been remitting that money, definitely we have been supporting the students, and most of those students have actually graduated with their degrees and gone home, and yet the government has not paid us.
As private universities in this country, we are preparing ourselves to admit the first batch of CBC students in 2029. And for that reason, we have engaged in capacity building, that is retooling the academic staff in our universities, revising the curricula to be CBC compliant. And as private universities, we have hit the ground running, and we believe by the time we get the first cohort in 2029, we shall be ready.
Shehena ya mwisho ya madini ya titanium kutoka kampuni ya uchimbaji madini ya Base Titanium.